True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Kuna siku moja sitaja sahau kwa maisha yangu. Siku tulienda watu sita, nikarudi peke yangu. Watu sita, nikarudi peke yangu. Ilikuwa ambush ya gari ya sigara hapo City Stadium, hapo kwa roundabout. Tumeiambush. Sasa walikuwa na chase car mbili. Moja iko karibu na gari na moja iko nyuma kabisa. Sasa sisi hesabu yetu yote tulikuwa tumepiga. Ile chase car iko hapa ya kwanza, hiyo ni risasi tumeimiminia yote ndio tuweze kushika hii pickup. Juu mimi ndio nilikuwa nimeifuata gari nyuma. Mimi ndio nilikuwa na kutoka industrial area, ilizunguka hivyo kutoka industrial area naifuata, nikiwaambia na simu nimekuja, nimefika mahali fulani. Juu mimi nimefuata hii chase car, niko nyuma hii chase car. Nikaambia mimi ndio niko nyuma hiyo chase car. Mkiona gari yangu ujue chase car iko. Si wakati waliona gari hapo kwa roundabout pande hii mahali kuna uzao kwa viatu hapo, kwa nini kuna askari wa traffic alikuwa amesimama hapo. Ndio mmoja wetu alivuka akamnyang'anya radio call, akastopisha magari kwa barabara kwa kuwa na jam. Sasa wale kukuja kumiminia hii chase car risasi, ile ilikuwa nyuma ya ile, wale nao wakashuka. Risasi zililia, risasi zililia, risasi zililia. Nikifika Dandora hata sikuwa nasikia chochote. Niliona marafiki zangu wakifunguliwa vichwa, mtandazo hapo kwa barabara. Watu watano wote wameuliwa. Sasa kufika nyumbani sasa shida, mabibi zao wakikuuliza ako wapi fulani, huwezi mwambia mko na yeye, na anajua mnashindaga na yeye. Sasa hii ilikuwa imenipea stress sana. Juu wengine wanaenda mpaka police station wanasema mmoja alibaki ako tunamuona. But that time kuna askari alikuwa anaitwa Samson Dandora. Amefanya nivae buibui muda mrefu.
Oh, Alex, ati nini?
Si ndio unavaa buibui juu sasa anakutafuta na ni baka utatembea. Sasa zinabaki wewe ukitoka kwa nyumba unapiga buibui, unapiga ninja, unachomoka. Sasa hajui nani anapitana na yeye.
Unajitanda haswa?
Kabisa. Samson amenitafuta. Hata wakati niliposhikwa akapata nimeshikwa. Aliwaambia msimuulize swali lingine, si mmemshika? Mpelekeni kotini. Juu mshakubali kumbuku kwa ubi, mpelekeni kotini. Huyu alikuwa anafauliwe mahali mlimuonea, si kumshika. Huyu alikuwa amaliziwe mahali mlimshikia. Huyu mkuwa mpeleke police station. Hakuna haja ya kushinda mkiitisha yeye bunduki. Haezi wapatia bunduki na ako nazo.
After wale rafiki zako watano wale wamefunguliwa vichwa wakiangalia hapo hivyo Nyayo. Mbona bado uliendelea wizi?
Unajua hii ni kama wale mtu anachuvia asari, yani ndio kwa sasa hiyo utastuka uone kuna shida, lakini kwa muda kidogo unahitaji pesa. Kuna rafiki ananiambia ni aje ile kitu yako iko wapi? Si tuende hivi.
Apart from the five guys, bado kulikuwa na wengine, timu nyingine ambayo ilikuwa ipo?
Tulikuwa timu kubwa. We had all tattoo. Tulikuwa na tattoo zilikuwa zinasomeka kama timu.
Oh, hebu ananionyesha tattoo. Hebu nione. Hiyo.
Tulikuwa na tattoo Scorpion.
Nyote mlikuwa nazo hivyo?
Tulikuwa watu 19 na tattoo ya Scorpion. Hiyo ni kikosi moja ya Scorpion.
What?
Wizi tulikuwa tunatekeleza tukiwa kikosi. Kuna watu wako Mlango, Dandora, Ongata Rongai. Kwa hivyo kuna vitu zinakaa Rongai, zingine Dandora, zingine Mlango.
Vitu ni nini saa hiyo?
Ni bunduki.
Vitu ni bunduki.
Yeah. Dandora, zingine Mlango na Ongata Rongai. Kwa hivyo tukihitaji kwenda kuambush mahali, si lazima tubebe zile ziko huko, tutaenda tuchukue zenye ziko huko karibu.
Nyote na Scorpion.
Yeah.
Na mlikuwa mnajua makundi mengine ambayo si Scorpion?
Tulikuwa na vikundi zingine. Kama Dandora unajua tunaishi kwa vikundi. Wewe kama una kikosi huwezi ongea. Kama una kikosi huwezi ongea. Lazima uwe na kikosi juu wale wengine wakisikia wewe hauna kikosi na uko na bunduki wanaikujia. Wanatakuua. Lakini wakijua wewe ni wa kikosi fulani wanajua wakiguza huko hiyo ni vita.
Kwa hivyo security yako ni kuwa ndani ya kikosi. What?
Yeah, tulikuwa wengi. Yeah, kazi ikaendelea. Baada ya kukufa ndio tulienda Mombasa tukapiga kampuni ya Crewats Mombasa, tukanyang'anya milioni 8, tukatorokea Mozambique.
Nikakaa Mozambiki miezi 4 nikarudi Kenya.
Unapataje raha pale ambapo ndio umeiba na sasa inabidi tutoroke nyumbani, kila siku una wasiwasi, labda unatafutwa. Unapataje raha kuishi maisha kama hayo?
Shida unajua ni mahali tulilelewa. Wale watu tulisoma nao ni wakora. Napata mtoto anatoka Kibera amebebeshwa bunduki ako nayo kwa baga. Na tuko naye kwa darasa lakini yeye ndiye ako na bunduki ya wakora amewawekea.
Jamani.
Tukiwa class 6 7 kwa darasa ulikuwa unapata tuko kwa darasa lakini tuko na bunduki kama 5 6 ziko kwa darasa. Tumebebea hao wakubwa wetu.
Jamani. Mnaingizwa mapema sana. Ehe. Mkaenda Mozambique?
07 ndio nilirudi.
Bado unamfanyia kazi anti?
Anti sasa tumetokana, kila mtu nimepata vitu zangu, niko na bunduki zangu, sasa zake sina haja nazo sasa. Labda yeye akuja tuende na yeye. Pia alikuwa anaendaga robbery.
Anti? Dada ya baba yako? Anakuja mnaenda robbery pamoja?
Pia ni hatari sana akiwa kwa robbery.
Ako wapi saizi?
Ako Dandora.
Hajawahi shikwa?
Hajashikwa bado.
Na anaendeleza ile swala la robbery.
Yule hawezi acha. Yule labda kifo iwachanishe na robbery.
True Story.
Sasa ndio tukaendelea na robbery. Robbery ikakuwa imekuwa na shida sana, watu wanauliwa. Sasa tukaanzia kusafisha safisha kidogo tao, tunaenda za tao. Sasa tupigi robbery ya bunduki. Nafanya bongo 4 kujifanya askari. Bongo 4. Najifanya askari. Naenda hao kuna gari hapo nje, mmoja anaingia kwa bank. Naenda tu unafuata line, unafuata line kama unafungua account. Ukienda karibu kufikiwa unachukua simu unarudi nyuma, unaongojea kuona mwenye anaingia kwa kashia. Kifika nje namuokota hapo. Kitoka kwa bank. Tunamuokotea hapo nje. Kama askari, hey, ingia kwa gari, ongea na mkubwa, hey, kidogo akiingia kwa gari mkuru. Naenda kumporea huko. Sasa wakati hiyo ya Bongo 4 ilikuja wakaulia watu hapo kwa Mombasa Road wakuwa wameshika roli. Sasa ikaanzia kunuka Nairobi. Wakati Nairobi kilinuka, picha zangu zikaanea kwa mabank. Nikakuwa dangerous. Sasa ndio nikashindwa kuingia Nairobi, ikakuwa sasa napiga robbery na huko makishagi huko. Ndio sasa nilifanyaga hii robbery. Hii robbery nikafanya.
Ilikuwaje hii?
Ilikuwa ni kitu mchana saa 6 tu hivi. Tuko zetu tunakula miraa yetu, tumekaa. Nimepigwa na customer ameniambia ni aje. Leo nataka ukipata gari ikue premium, ikue Fielder, nahitaji. Kama tulia gari si ikatupita. Tuko kwa barabara tumekalia kwa karabat. Huyo mama akapita na gari, tumeanzia kuchochana hapo. Si ndio hii gari? Hii gari hata ikimbie tunaweza ifikia na miguu. Si tukaanzia kufuata gari yenyewe pole pole na mguu. Kikweli naye mama hakuwa anaenda mbali, alikuwa anaingia tu hapo. Mtoto wake ndio alimfungulia gate. Sasa kuna jamaa sasa ni marehemu, alikuwa accused yangu, anaitwa Magidion. Magidion akarash akaingia kwa gate. Mama akaenda kushuka kwa gari akakutana na bunduki. Mtoto wake wakati aliona bunduki akastuka. Sasa nimpata akifaint, mimi nikiingia nikamchukua. Huyo mwingine naye akaingia akaenda akaita maid, tulikuwa watatu. Akamwambia unaitwa na mdosi, akachomoka akadungwa na bunduki. Tukawaingiza kwa nyumba, tukapiga search kwa nyumba, tukapata 250,000. Na haja yetu ilikuwa ni gari. Kidogo akinionyesha cut off ya gari yake mahali ilikuwa.
Unamwambia mama akuonyeshe?
Yeah. Akinionyesha juu ilikuwa chini ya steering, unajua kwa mbele yangu, anishikisha mahali iko na mkono. Kidogo ndio nikaona nikiwa kwa kioo, kwa windscreen ya gari, boma yake iko katikati ya ghorofa mbili. Sasa ndio nikaona kuna mtu ako huko juu kwa ghorofa anapiga simu, nikamfyetulia risasi. Sasa ndio kukaharibika. Juu milio za risasi zimesikika. Hapo panaitwa Erene Estate, tukachomoka. Sasa ni mbio sasa na gari. Kwenda kuchomoka kwa main road tukakutana na Land Cruiser ya polisi. Lakini hao walisikia milio ya risasi na hawajajua ni area gani exactly zinalia. Huyo jamaa alikuwa happy trigger sana. Huyo Magido ndio tulikuwa naye. Risasi alikuwa anapenda sana. Wakati aliona Land Cruiser ya polisi akaanzia kuwafyetulia.
Alikuwa Happy trigger.
Happy trigger.
Anapenda kuzifiatua.
Anapenda sana ule.
Jamani. Ehe.
Akafyetulia serikali, akafyetulia serikali, wakapotea. Nilikuja kuona hiyo gari iko na GPS nikiwa Kiambu. Hadi nilipata iko na GPRS na sikuwa nimeitoa, nikaona hii inaweza leta shida, nikaitupa Kiambu hospital. Kaipark, nikatoka. Nikakaa 3 days.
Hata nishasahau kama nilikuwa na hiyo gari. Yule jamaa akanipigia tena.
Uko wapi hizo 3 days?
Niko Dandora hata nimerudi mtaani.
Umerudi? Yaani wewe ulikuwa unafanya uhalifu na unarudi mtaa.
Hakuna mtu angeniongelesha.
Kwa nini?
Si anajua dakika yote nitamfyatua risasi. Hiyo wakati unajua tulikuwa tunatumia madawa. Sio ukiwa unatumia dawa za kulevya hakuna kitu unaona kubwa. Nikiingia hivi hata wengine wanatoroka. Haiwezi kaa mtaa nikiwa mtaji. Unaweza piga risasi wakati wote wakuja wakimbizwe. Nikakaa 3 days. Ule jamaa akanipigia simu tena. Aliuza, kwani hujapata gari na uliniambia umepata gari? Kaambia ile field ya John nilikuwa nayo nilitupa Kiambu. Na sijui kama hata imechukuli. Kaniambia ndio iangalie. Si ndio mimi nikaingia matatu, tukakuja na kisti yangu. Tukakuta gari kwa Kiambu Hospital. Haijaichukuliwa. Sasa Kiambu kutoa gari ilikuwa ni noma. Sasa lazima utafute shield ya kukutoa hapo. Kama kitahuha mtalimu na risasi. Sasa ndio naendaga hapo kwa maduka nanunua maziwa, mikate, matunda, nikabeba nikaingia ndani. Kama nimeenda kuona mgonjwa nikaenda kakaa kwa line. Kapata jamaa, tukapiga story, tukapiga story. Daktari akakuja nikamuongelesha, akaniangalilia huyo jamaa, kamtibu, nikamnunulia dawa.
Taratibu nikuelewe. Umempata jamaa kwa laini, umemwongelesha,
Tumepiga story kama watu wanajuana sasa.
umemuingiza box. Mtu mwenye mmekutana naye hakujui.
Yaani jui.
Ya Rabbi. Ehe.
Tukatoka na yeye mzuri.
Du.
Tukafika kwa gari, nikamfungulia mlango, kaingia ndani. Nikatoka na yeye. Si nikafunguliwa chuma. Kainuliwa chuma mzuri, nikachomoka. Kufika hapo kwa barabara, accused nilikuwa nimemwacha hapo kwa barabara, alikuwa anaangalia rada iko namna gani. Akaingia kwa gari, tukapeleka jamaa wetu baka kwao Duberi. Kamwachia namba ya simu, ukihitaji kitu utanipigia. Nikapindua gari. Nikapigia rafiki yangu, nikamuuliza iko namna gani? Gari niko nayo kwa mkononi mwangu. Niambia gari inahitajika Meru. Ilikuwa by that time ilikuwa kitu saa 6:30. Hiyo gari inahitajika Meru. Si ni hapa kwa petrol station Kiambu, tukakunywa mafuta, ikalipiwa full tank. Safari tumeambiwa by saa 9 hiyo gari ikuwe Meru. Ndio mimi nikavururiza mwendo mpaka Meru. Nilifika. Tukauza hiyo gari. Hiyo gari ilikuwa naiuza 480. Huyo mama akaniambia nitakupatia kwanza 300,000. Hii ingine 180, hii gari ukinifikishia Mombasa nakupatia ikiwa 200,000.
200.
200, wewe nifikishie gari Mombasa. Sasa ndio tulikuja mpaka Nairobi. Sasa kufika Kahawa Barracks, huyo mama naye akapindua akasema haina shida, hiyo gari ipatiane. Nikapatia mtu wake. Mtu wake sasa wenye alichukua gari hiyo usiku akaenda nayo Kisii. Alishikiwa Kisii na hiyo gari.
True Story ndani ya Jambo Kenya.